Joint Mass ni moja kati ya programu ambayo inafanyika kila mwaka kupitia CASFETA TAYOMI, na leo tuko katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu, ambapo katika mwaka huu inafanyika ndani ya shule ya sekondari Chief Sarwat, na mhudumu katika eneo hili siku ya leo anayetoa elimu kwa wanafunzi hawa ni Frangula ambaye tutamuona hivi punde kupitia Come TV Tanzania. Langu jina ambaye nakuletea matukio haya niite Mr. Kam.
Mungu hajakusudia tuishi kwa mpambano mwingi. Wengi tunapambana sana kwa sababu hatujajua uelekeo wa makusudi yetu. Baraka yako ipo mahali pa kusudi lako.
Mimi naitwa Alex Tango, diwani wa kata ya Gihandu, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu. Kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii ya semina kwa ajili ya wanafunzi wa shule zote za sekondari katika halmashauri yetu kujumuika hapa shule ya sekondari Chief Sarwat. Mimi kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri nimekuja kutoa salamu za serikali kwa ajili ya ratiba hii, na tumefurahi sisi kama halmashauri, wanafunzi wetu pamoja na walimu kujumuika mahali pamoja ili kupata mafundisho mbalimbali kupitia semina hii. Kwenye semina hizi wanafundisha neno la Mungu, lakini maadili. Mimi nitoe mwito kwa wazazi na walezi waweze kuwatunza vijana wetu na kuwapa malezi mazuri, lakini zaidi kwa shule zetu, shule za msingi na shule za sekondari, kuna majukumu ambayo wazazi wanatakiwa wafanye kama kuwapa vijana wetu chakula cha mchana. Na hii swala la chakula cha mchana imesisitizwa sana na serikali yetu. Kwa hiyo tunapotoa chakula cha mchana pia vijana wetu wanakuwa na ari ya kujifunza kwa muda mrefu zaidi, na vipindi vile ambavyo vimewekwa mashuleni vijana wetu huwa wanavimudu.
Asante sana. Mimi ni Francis Langula, ndio majina yangu, na kazi yangu ni mwalimu wa neno la Mungu. Na kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa, mimi ni pamoja na timu, ni mbeba maono wa huduma ya kuwafikia wanafunzi kwa njia ya neno la Mungu, na tunashirikiana na timu mbalimbali ambazo ni taasisi za kiroho kwenye mashule ili kuweza kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo kama hapa tumeshirikiana na watu wa CASFETA TAYOMI, CASFETA ile nyingine ya TAG, watu wa UKWATA, watu wa WIMA, watu wa JUAKWATA, watu wa YCS, na tumefanikiwa kuwakusanya wanafunzi kama ambavyo mmeona. Tumeanza mwaka huu, tulianza Mwanza, Arusha, Moshi na sasa tuko hapa Mbulu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya nne, na tunachofundisha kwa mwaka huu, ujumbe tumepewa mmoja, namna ya kutambua kusudi. Namna ya kutambua kusudi la Mungu la kuishi, tukiamini ya kwamba kila mtu aliyezaliwa ana kusudi, na moja ya mabadiliko makubwa ambayo mtu anaweza kuyapata ni kujua kwa nini anaishi. Lakini haya mabadiliko yatakuwa na nguvu sana kama mtu akiyajua mapema. Ndio maana target yetu ni wanafunzi wa sekondari, tukiamini ya kwamba hii mbegu tunaipanda na mtoto akijitambua mapema ataepuka matatizo mengi, na miaka 5, miaka 7, miaka 10 ijayo tutakuwa na taifa lenye watu ambao wanajitambua, watu ambao wanampenda Mungu na wanafanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante.
Kama mjumbe pia wa CPC na mchungaji ninaolea wanafunzi, lengo langu lilikuwa ni kujiridhisha juu ya mafundisho yanayotolewa, na tumeshajiridhisha mafundisho ni sahihi, ni piwa, ni mazuri, ni mafundisho ambayo yanaweza kumuinua mwanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na lengo letu kama walezi ni kuona wanafunzi wanakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini katika hatua nyingine tunaendelea kuwawasa wanafunzi na kuwaomba waendelee kujisimamia na kuweka juhudi kubwa katika masomo na kuzingatia haya ambayo wanafundishwa mahali hapa.
Siku hii ya leo ni siku ya Joint Mass ya kanda ya Mbulu kwa huduma yetu hii ya CASFETA TAYOMI, na tulikusudia kuwakusanya watoto 1200, lakini Mungu ametusaidia, tumewakusanya watoto 1300 kuelekea 400 kasoro. Zaidi ya yote tunatoa shukrani kwa huyu mhudumu wetu Mwalimu Francis Langula ambaye ametokea Dar es Salaam na timu yake ambayo ametoka nayo Moshi kama wahudumu. Wameandaa chakula, watoto wamelishwa bure, na tunazidi kuwashukuru na tunazidi kumwomba Mungu kwamba Mungu aendelee kuwagusa zaidi, waweze kuwafikia wanafunzi wengine ndani ya Tanzania hii hata nje ya Tanzania.
Majina yangu mimi ninaitwa Katarina Leon Starmo, ni mwanafunzi kutoka Tlawi Sekondari nikiwa kama mwenyekiti wa CASFETA Tayomi pale. Tunamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, ametuwezesha kukutana katika Joint Mass iliyoandaliwa na wenzetu wa Chief Sarwat. Tunamshukuru sana Mungu kwa jambo hilo. Pia tunashukuru kwa mafunzo tuliyopata huku kwamba ni namna gani ya mimi ninaweza kutambua kusudi la mimi kuishi. Nisiwe tu mtu wa kuwa hai, bali niwe mtu ambaye ninaishi kusudi. Kama kidato cha sita niliopo sasa hivi na wale waliopita, ni mikakati tu iliwekwa kwamba tunaamka wakati fulani, tunasoma hivi, tunasoma hivi, tunafanya mitihani hivi ili ufaulu wetu uwe hivi. Kwa namshukuru Mungu sana kwa sababu bila yeye pia tusingeweza. Tulitanguliza ibada sana, tulimtanguliza Mungu sana, pia tulisoma kwa bidii, walisoma kwa bidii, ndio maana basi matokeo yakaja mazuri. Kwa hiyo kila kitu ni neema na bidii basi.
Mahusiano ambayo ni nje ya yani ukiwa shuleni alafu bado upo kwenye mahusiano, hayo ni nje ya makubaliano kutokea kwa wazazi. Umetoka nyumbani unaenda kusoma, lakini hapo umeingia kwenye vitu ambavyo ni tofauti kabisa, ni maagano ulioweka nyumbani. Lakini amesema ukiingia kwenye mahusiano hapo umeanza kufanya dhambi ambayo sio, kwa sababu pale ambapo utabeba mimba na utatoa mimba utaonekana unafanya dhambi ambayo hujatarajia na ambayo sio nzuri.
Sana siku ya leo kwa sababu shuleni kwetu tuna ugeni, tumekutana na shule mbalimbali, shule kama Tlawi, shule kama Gehandu. In short, tuna furaha sana. Pia tuna furaha kwa sababu kuna mwalimu amekuja kutufundisha, tumepata masomo mazuri sana. Tumefundishwa somo la namna ya kutambua kusudi katika maisha yako. Mimi nitamjibu kwamba kusudi langu kwa sasa hivi ni kumtumikia Mungu, kwa sababu mimi nina kipaji cha kuimba. Kwa hiyo nitaanza kuishi lile kusudi langu la kuimba ili nimwabudu Mungu, kwa sababu tumeambiwa kwamba lile kusudi lako ndilo linalokutambulisha wewe, lile kusudi lako ndilo linalokupa wewe jina.
Kazi yetu ya kukuletea matukio imekamilika siku ya leo. Ilikuwa ni Joint Mass ya mwaka 2024 wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, na nyuma ya kamera alikuwepo ni Daniel Michael. Tukutane wakati mwingine.